Kazini. Nilimwambia baba njoo tubaki wote, akasema nenda kazini. Nimeenda kazini mimi. Ameniambia wahi kurudi. Nimwambia njoo nikupikie chai, akasema ndafika mwenyewe. Nikamwambia basi njoo mimi nikuwekea hata maji ya kuoga, amekataa. Amesema nenda kazini, wahi kunipikia, wahi kurudi. Nimewahi kurudi mimi. Nimewahi kurudi mimi sijamkuta.
Basi pelekeni, pelekeni, pelekeni.
Ameenda baba, ameenda basi, hata angekunywa chai yangu ya mwisho, angekula hata chakula changu cha mwisho. Ameenda na njaa baba yangu.
Tukipokee kifo hiki ndugu zanguni, kwa sababu niliyekuja mbele yenu ambaye ni mwenyekiti, nina ujumbe wa mwisho wa marehemu. Ninashukuru Mungu nikiwa nafanya jitihada za kumsitiri marehemu. Ndugu zanguni, baba mzazi, mama, mke, marehemu ametuachia ujumbe aliyouandika kwa mkono wake yeye mwenyewe ambao tumeupata kwenye mfuko wake. Naomba niuwasilishe bila kuongeza neno wala kupunguza neno. Ujumbe unasema hivi: kwako mke wangu mpendwa Faith na mama yangu kipenzi, mnisamehe sana kwa maamuzi niliyoyachukua, ila sina jinsi. Nimekuachia mtoto wangu ambaye ni mdogo, unageuka kuwa baba na wewe ndo utakuwa mama. Ninaomba umlee. Sina jukumu lingine la kuweza kukusaidia, ila walimwengu watakusaidia. Kwako familia, naomba tusikilizane. Kwako familia, akiwa na maana ya kwenu familia, mnisamehe sana, sina jinsi na maamuzi haya. Kama nimeweza kumwacha mke wangu kipenzi ambaye hata hatujafurahia ndoa yetu, basi hata dunia nimeweza kuiacha. Ni maamuzi magumu ambayo nimeyachukua kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Asante sana, kwaherini nyote. Kwa majina naitwa Andrew Eliud Mwakalobo, mwenyekiti wa mtaa wa Mkuyu kata ya Iganzo, ambapo tukio hili limetokea majira ya jana saa 1 jioni. Kupitia viongozi wangu wa mtaa nilipigiwa simu kwamba ndani ya barozi shina namba 13 imepata changamoto. Kuna mwanakaya mmoja anaonekana ana viashiria vya kujitoa uhai. Mimi kupitia idara yangu ya utendaji niliwashirikisha viongozi wangu ambao ni wajumbe na tulienda kufika eneo la tukio. Eneo la tukio lilikuwa lina mazingira ambayo ni ya kujisitiri. Alifunga madirisha, alifunga na mlango. Kwa hiyo nilitumia mbinu shirikishi, kwanza kabisa kutoa taarifa kwa viongozi, lakini baadaye kuomba ridhaa kwa jeshi la polisi kuweza kufanya uchunguzi wa awali. Ndipo nilipoweza kubaini kwamba kuna mwili wa kijana ambaye ni kijana wa kiume amejining'iniza ndani ya chumba chake na kujitoa uhai wake. Baada ya kuomba ushirikiano kwa wenyeji, ndipo nilipokuja kubaini kwamba kijana huyo anaitwa Baraka Isaya Kapange ambaye ni mkazi wangu pale na ameweza kujitoa uhai wake kwa taratibu ambazo zilikuwa ni kinyume na utaratibu. Hilo jambo lilitushtua na baadaye tukaomba ushirikiano zaidi. Ndipo tukaja kubaini kwamba kijana huyo amekuwa ni mkazi wetu kwa takriban miezi 3 na amejitoa uhai wake kwa changamoto za maisha. Historia inatuonyesha kwamba kijana alikuwa anajihusisha na ujasiriamali wa usafirishaji wa abiria kwa njia ya bajaji. Kupitia bosi wake wa bajaji alikuwa anadaiwa deni la shilingi 60,000 ambayo kwa changamoto za kuipata ilimletea mgandamizo wa mawazo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba alikuwa anatakiwa kulipa kodi ya pango lake kwa hizi siku mbili ambazo alikuwa ameomba nafasi kwa mwenye nyumba. Lakini zaidi ya yote, yeye na mke wake walikuwa na utaratibu mzuri sana wa kuanza kuweka akiba ndani ya nyumba. Mpaka tukio linatokea siku moja kabla, marehemu alikuwa ameweza kuhifadhi kiasi cha shilingi 40,000. Alichukua kile kiasi na kwenda kukichezea michezo ya bahati nasibu kupitia mashine zinazoitwa mashine za bonanza zinazomilikiwa na kampuni ya Wachina. Zile mashine ziliweza kuitafuna pesa yake yote ya akiba aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kijana ana changamoto ya kudaiwa deni la bajaji, ana deni la mwenye nyumba, lakini pia akiba yake imetafunwa na bonanza. Mwisho wa siku kijana akaona maamuzi pekee ni kamba ninayoiona mbele yangu. Akachukua kamba, akajitundika na kujitoa uhai wake.